Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. E bana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria mara 27, hapa nazungumzia Young African. Umeweza kushuhudia sasa hivi kweli Return of Champion, wameweza kurejea mabingwa, wameweza kurejea kwenye nafasi yao, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kung'ala pale kileleni wakiwa na pointi zao 16, wakiwa wamecheza michezo 6, wakiwa na magoli 10. Wameweza kushuhudia sasa hivi maboresho kikosi cha klabu ya Young African, kikosi ambacho kinatajwa kuwa miongoni mwa vikosi bora kabisa kwenye ukanda huu wa bara upande wa Afrika Mashariki na Kati. Ukiweza kuzungumzia Young African basi kwenye zile timu bora zenye vikosi bora basi huwezi acha kuvitaja klabu ya Young African kwa sababu tumeweza kushuhudia usajili ambao waliweza kuufanya. Hapo nazungumzia watu kama kina Khalid Aucho, Yannick Bangala, Djigui Diarra na wengine kibao ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Bana, unafahamu pia sasa hivi ligi kuu Tanzania bara inarejea kwa mara nyingine tena, klabu ya Young African wakiingia uwanjani siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 kuweza kutafuta alama tatu pale Mbeya kwenda kukutana na timu hapa nazungumzia Mbeya Kwanza ambayo imeweza kupanda daraja, wakiweza kwenda kumenyana nao. Kwa hiyo Yanga imetoa taarifa kuhusiana na nyota ambao watakao kosa mchezo huu na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya yeye aweze kukosa mchezo huu, na mimi nikaamua nikusogezee hapa hapa Winner Media. Mtu wa kwanza kabisa hapa anazungumzia Yacouba Songne. Yacouba Songne unafahamu kwamba aliweza kupata majeraha yake na kuweza kupelekwa nchini Tunisia na kuweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo yeye anakaa nje ya uwanja, unaambiwa takriban kama msimu huu wote anaweza kukosa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huku mtu mwingine unazungumzia Yannick Bangala, moja kati ya beki muhimu na watu muhimu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yeye anakosa mchezo huu unaambiwa baada ya kuweza kupata kadi tatu za njano kwenye kila mchezo ambao uliopita. Kwa hiyo inamfanya aweze kukaa nje kwenye mchezo huu, lakini mchezo ujao wa Simba na Yanga basi Yannick Bangala hatakuwemo ndani. Mtu mwingine unazungumzia Khalid Aucho. Khalid Aucho yeye pia anakosa mchezo huu baada ya kuweza kupata kadi mbili za njano, kwa hiyo yeye pia anakosa mchezo huu. Kwa hivyo Yanga wanapaswa kuweza kumpumzisha, na unaambiwa kwamba kocha Nabi ameweza kuamua kumpumzisha endapo pia asije akaumia, kwa sababu ametoka kwenye majeraha kule kwenye timu yake ya taifa, akiweza kuumia watamkosa kwenye mchezo dhidi ya watani wao. Huku unazungumzia Kibwana Shomari, leo hii naye pia ameweza kupumzishwa kuelekea mechi ya Simba na Yanga, na yeye anakosa mchezo huu. Unaambiwa yeye pia ameweza kupumzishwa, nafasi yake inachukuliwa na David Bryson, unafahamu pia ubora wake, na yeye pia ni moja kati ya mabeki hatari, beki namba 3. Huku mtu mwingine ni Ramazani Kabwili, huyu ni golikipa, unafahamu kwamba ameweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Yanga, na japokuwa sababu Yanga hazijaweza kutaja sababu ambazo zimemfanya kuweza kumuondosha Ramazani Kabwili. Huku mtu mwingine ni Fiston Mayele, leo pia anakaa nje kwa sababu ya kuweza kupumzika kwenda kukutana na mtani. Kwa hiyo leo hii Makambo anaanza pale kama kikosi cha kwanza. Huko mtu mwingine unazungumzia Nchimbi, Nchimbi pia anakosa mchezo huu. Ebana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, wazani kukosekana kwa nyota hawa Yanga itakosa ushindi.